Utanigea. Kumbe mimi ninavyotoka naye katoka kaenda kwa Sheikh Bangu. Si unamjua Sheikh Bangu yule Sheikh Bangu.
Ah,
Afika kule eti na Sheikh Bangu naye anipigia, naenda pale. Sheikh Bangu basi ananiambia mambo ya maana kabisa. Afika pale anza kumsifia mke wangu, mke wako ana macho mazuri, sijui malaini, sijui nini. Nikamwambia yani mimi moyoni wangu nikasema huyu jamaa huyu hamtaki kweli mke wangu huyu. Na mimi nachohisi yule Sheikh Bangu yule anamtaka mke wangu.
so dakta, mimi nilijua na ili swala nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu, nikwambie shehe wangu bwana, mimi Sheikh Kibangu nisikufiche, Sheikh Kibangu hivyo vitu anavyo yule Sheikh Kibangu, nisikilize kwa makini.
Kuna nini sasa? Sawa.
Sheikh Kibangu mimi mwenyewe nina imani kabisa anaweza akawa anatoka na mkeo.
Na mke wangu hiyo mimi nalihisi tu shehe wangu.
Hizo fukunyu fukunyu hizo.
Yaani mimi nahisi tu.
Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Sheikh Kibangu mimi ameniweka chini, si wajua sema shehe wale wakubwa mahali. Tumekaa chini, Sheikh Kibangu ananiambia bwana, mimi nataka niongeze mke wa pili.
Kitambo. Mke wa pili. Alafu yaani mimi nacho yani yule Sheikh Kibangu mimi yule sasa hivi. Yaani sijui nifanyaje.
Baba Sheikh Kibangu anatoka na mkeo. Mimi hilo swala nimeliamini kwa sababu wewe ukigombana kidogo na Bisada kafika kwa Kibangu.
Hiko ndo nachokiona mimi, yani kinachonichanganya. Inawezekana sisi tugombane mimi na yeye, tukikaa dakika mbili mimi nikitoka tunaye katoka mguu mosi mguu pili kwa Sheikh Kibangu. Hiko nacho yani mimi yani hiko ndo nachomia shehe wangu.
Yote tisa sasa shehe wangu, 10 nimemkuta Bisada anaingia chumbani kwa Sheikh Kibangu.
Hebu rudia kwanza. Nani?
Bisada yule mkeo. Hilo nilitaka nikufichie.
Shehe wangu.
Nikawa naogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ndo nakwambia sasa Bisada nimemwona kwa fuse zangu zote mbili anaingia kwa Sheikh Kibangu.
Mke wangu mimi?
Ndani yeye wameingia eti sijui yo nataka nikasuluhishe nini sijui. Mimi nakwambia shehe wangu, babu jinga fikiri mali yako inaliwa.
Yaani da. Anaingia mke wangu mimi ndani.
Kaingia naye ndani, ila hiyo nimekugusia tu kwa sababu mimi mwenyewe nimekaa nalo sio japo langu
Wewe mwanangu rafiki yangu akitama bini jambo langu mimi linalonumiza mimi lazima wewe uumie. Sema da.
Kakoma leo Sheikh Kibangu. Yaani leo imeniuma. Katika masuala ya yaloniuma, yani hiyo leo imeniuma. Kaingia naye ndani. Nikajua labda hilo swala wewe, yani ndani alipokuwa kaingia na mwenyewe upo.
Basi najua mke wangu mimi akitoka nyumbani pale aniaga sijui mimi naenda kwa nani, ananiambia kama naenda kwa Sheikh Kibangu. Ila mimi Sheikh Kibangu nikiendaga ananiambia sijui mke wako kaje hapa, sijui anaanza kumsifia sasa sijui mzuri, ana macho malaini, sijui inauma roho unajua ule mke wangu unajua.
Hii sasa haya, jiulize kajuaje kama ana macho malaini?
Yule unajua mke wangu unajua unakumbuka kabisa tulipiga sherehe kubwa yani mji mzima alikuwa anasema hey, leo Sheikh Musa anaoa yani da. Roho inauma unajua.
Ila shehe wangu Sheikh Kibangu anatoka hadi na mke wa hii.
Na mke wa Isa. Afu sasa subiri basi. Jana nimekutana na Sheikh Isa, ananiambia sijui nini ana eti Sheikh Isa naye nishamkataa yule. Ananiambia mimi eti nafanana na mke wake eti. Ananiambia wewe una rafiki zako eti kisa nimemfikisha ile jambo langu la mke wangu.
Ah. Ah.
Unaona yule na yeye unaona yule Sheikh Kibangu kamloga na Sheikh Isa kamchota akili.
Ndio babu jinga fikiri mali yako inaliwa. Yule bwana anajifanya shehe hana ushehe wote. Kwa sababu nafikia sasa mimi naenda kumfikishia taarifa zangu, ananitimua kwake, namwambia masuala ya pumba na mimi nipate wasifa na mimi mwenyewe kidogo pumba na nipakazia mambo ya mtaani, mambo mabaya.
Tu baadaye bwana, sababu kwa nifike kwa mke wangu bwana nikamueleze vizuri kwa sababu kuzoeana zoeana na Sheikh Kibangu sitaki mambo hayo.
Mbonge hata vibao.
Yaani yeye sio vibao tunampiga ngumi moja hiyo. Yaani mpaka kinoya anaikwepa ile ngumi maana anaona kama muda wote anapigwa na ngumi shehe wangu.
Usimpige za chembe sasa, za chembe utamuumiza.
Sawa shehe wangu, baadaye shehe wangu.
Sawa. Safi. Safi. Safi kabisa. Yaani nahakikisha sehemu sana mjaza upepo na mjaza upepo na mjaza upepo, yani kuhusu swala ya yeye, na naweza nikasema siku nimeyafumania hata usiku. Safi kabisa. Mimi nakufikishia taarifa za pumba na niambia mimi mnafiki. Eh? Yaani nakuletea taarifa kidogo na mimi mwenyewe nijiwekee wasifa, lakini wewe unakuja kuniambia mimi mnafiki. Sasa utanikoma leo. Yaani unanitimua kwako. He.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Kwema?
Kwema za utokapo.
Kwema, ila sio sana maana naja kumpana nako huko mtaani huko pia nikitembea da si vizuri kabisa mke wangu.
Maneno gani hayo mume wangu?
Yaani hayo maneno, yaani ungekuwa wewe kwanza. Yaani ungekuwa wewe. Yaani sijui ungefanyaje? Ila mimi ndo mwanaume, ndo kukaza na kaza. Ila ungekuwa wewe. Ila tu hii nije kwenye pointi kabisa, pointi yangu. Bwana mke wangu, kwa kitu nakuomba kwako na so nakuomba maana wewe mke wangu nakwambia sitaki uwe na mazoea na Sheikh Kibangu.
Mume wangu, hujui kama ile ni sherehe tu hapo katika mtaa wetu.
Nalifahamu kama wewe shehe wetu na mji mzima tunajua wewe Sheikh Kibangu mshehe mkubwa kubwa. Ila nakwambiaje mke wangu, sitaki uwe na mazoea na Sheikh Kibangu. Mimi mumeo nasema kwa maneno nayosikia huko mtaani juu yako na yeye, sitaki uwe na mazoea na nani? Na Sheikh Kibangu mke wangu. Hilo mimi nakwambia kwa mimi. Yes, sasa kama unamsikiliza Sheikh Kibangu msikilize. Kama unasikiliza mimi nisikilize mimi. Na mimi nakwambia mumeo sitaki mazoea na nani? Na Sheikh Kibangu. Ila nikikukuta una mazoea na Sheikh Kibangu, nitachokiamua mimi, nitapewa lawama.
Mume wangu, mpatwa na nini mimi siku hizi? Haya.
Mke wangu njoo.
Be mume wangu. Mungu nipatwa na nini? Maana huu ni mtihani. Yaani anatoka zake huko anarudi. Yaani ananiambia hata simuelewi. Mara oshe kibango sijui kafanyeje, mara oh sijui yeye sijui nini, hata simuelewi. Na kubwa kuliko linaloniuma hadi sasa hivi. Kuniambia mimi na Sheikh Kibangu tusiwe na ukaribu wowote. Na hata kwake nisikanyage. Usi mtihani. Na alichonibua zaidi saizi na somo yangu hapa ilivyonipanda na jua hili. Anaingia ananiita ndani linaniambia oh sijui nini mambo yale yale. Huu ushakuwa mtihani. Mimi saidie mja wako.
Yaani wewe nimekuita ndani kule tuonge mambo yetu, wewe umenikimbia umekuja kukaa zako hapo au vipi? Sasa mimi natoka. So mimi natoka na wewe unatoka zako mguu mosi mguu pili unaenda kwa Kibangu, tutagombana. Yaani tutagombana. Subiri ningie kati kwanza hapo baadaye.
Hatuwezi kuangalia juani, tusogee mbali kidogo. Hii ndo maeneo yangu haya, maana
Kabisa ushapanga.
vivuli hivi. Naambie ndugu yangu, maana kana uko hoi hai.
Bwana, katika familia yangu bwana, sikuna jambo fulani nilikuwa nilikuelezaga lile, sijui kuhusu mke wangu nini na mimi hatuelewani vizuri, si unajua?
Nakumbuka.
Sasa katika kupita pita zangu nikakutana na Shendanda. Sasa nikamwelezea yale mambo. Sasa baadaye akaja kuniambiaje, yani shehe wangu mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, kuna jambo nikwambie. Nikamwambia niambie. Akasemaje, kuwa mke wako na Sheikh Kibangu nimeona wanaingia ndani tena chumbani kwa Sheikh Kibangu.
Maneno yako kwambia nani?
Shendanda kanambia maneno hayo. Sasa mimi nimekaa nimefikiria, nikasema hivi kweli mke wangu mimi anaweza kufanya jambo kama hili na mwezi wa Ramadhani mimi tu mume wake anikatalia. Kwa hiyo anatoka hapa anaenda kwa Sheikh Kibangu, wanaenda kudiscuss. Unajua sielewi kabisa shehe wangu.
Unajua rafiki yangu, kuna vitu vya kuviamini na kuna vitu vya kupuuzia. Unapokuwa umempenda mwanamke, basi jaribu kumpenda yule mwanamke, usipende maneno ya watu.
Na mimi mke wangu nampenda kweli kabisa.
Basi kama unampenda, jaribu sana kumpenda yeye, sio unapenda sana maneno ya watu kuliko kumsikiliza yeye.
Sasa hapo hapo shehe wangu, sio maneno ya watu. Na kuna maneno afu kuna vitu vilikitokea mtu anasema utaviona, tutahisi tu vitu fulani. Bwana mimi mke wangu katika ule ugomvi wetu kuna siku tena tumetoka kugombana tu, nikamwambia mke wangu mimi natoka, subiri. Sasa yeye siku tumegombana sisi mimi na yeye, katoka kampelekea Sheikh Bangu. Nikarudi huku tena mimi Sheikh Bangu ananiita mimi, tunafika kule anaanza kumsifia mke wangu. Yaani maana yake yani sijui kampenda yani, afu Shendanda kanambiaje yule Sheikh Bangu. Sio unajua mazoea ya Ndanda na Sheikh Bangu yapo karibu sana. Sasa yule Shendanda ananiambia eti Sheikh Bangu anataka kuongeza mke wa pili. Na mimi nikaangalia mtaa mzima huu, mji mzima, Sheikh Bangu yani ana mazoea na wanawake, lakini mke wangu kazidi. Mpaka anakuja nyumbani kwangu apiga na story, sijui nini. Mke wangu mimi nachohisi, yani Sheikh Bangu anataka kumuoa mke wangu mke wa pili.
Haiwezekani. Yaani katika mashehe ambao hawawezi kufanya hicho kitu ni Sheikh Kibangu. Hawezi akamtoa mwanamke kwenye ndoa alafu amuingize tena kwenye ndoa, kwa sababu yeye anajua dini, anayejua dini vizuri, naamini kabisa hawezi akafanya hicho kitu na kuaminisha.
Sawa.
Alafu kwa upande mwingine, kama nilivyokuahidi, acha nikaongee naye, nijaribu kumdodosa. Na hapa nahisi kama tunavyozidi kukaa nazidi kuchelewa. Ngoja nifike nyumbani kwanza, kuna process naenda kumalizia alafu nitafika pale.
Basi sawa shehe wangu. Sema niende nyumbani kwanza. Sema hivi viatu mwanangu, viatu vyangu basi nishonee vile.
Haina shida.
Naona viatu vyenyewe ninavyovaa rafiki yangu da.
Poa.
Sio mli wangu kabisa huo. Baadaye basi mwanangu.
Poa. Bwana matatizo. Kila siku matatizo na mwanadamu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Vipi hali shemeji?
Namshukuru Mungu, sijui wewe za utokapo.
Ah, safi kabisa. Vipi, hamna hata cha kukalia kitu?
Tukakae pale kwenye msaa shemeji yangu.
Na shemeji,
Shemeji
vipi hali yako?
nzuri, namshukuru Mungu, sijui wewe na ndugu yangu kwa nyumbani.
Sisi kule wazima tunamshukuru Mungu pia kwa sababu kila kitu kinaenda sawa na maisha yanaendelea kusonga.
Inshallah.
Lakini shemeji yangu, dhumuni la kuja hapa kwako hii leo, kuna vitu nimekuja kukuuliza. Kwanza kabla ya yote, huyu bwana yupo ndani au hayupo?
Alikuwepo sasa hivi lakini ametoka mila zake nimeenda iko kidogo.
Sawa sawa. Nilichokuja kukuulizia hapa ni juu ya lile swala ambalo ulimfuata mke wangu kumwambia pamoja na kunifuata mimi mwenyewe kunielezea. Je, zile changamoto zako zimeisha au bado zinaendelea tena?
Shehe wangu. Sijui hata nikuelezaje. Yaani yale mambo mimi na mume wangu, yaani ndo kama yamezidi, yamezidi, yamezidi. Yaani ni mtihani, yamezidi. Hivi tumetoka kugombana hapo. Sasa hivi yeye ndo ameondoka huko. Kwa mambo yale yale tunayozungumzia kila siku.
Shemeji, hapo unaona sasa jambo lishakuwa zito, lakini mimi nikutoe wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa. Naona huyu ndugu yangu sasa mitihani inayomkumba ni mikubwa, na sisi kama mashehe tusipokaa naye kumwombea madua atakosa kubadilika. Wewe usiwe na wasiwasi shemeji, kwa sababu kila changamoto ameumbiwa mwanadamu, na ndoa nyingi zipo na changamoto, inabidi uzikabili na uishi tu katika maisha yako kama kawaida, wala usiingie unyonge, kwa sababu kila kitu unachokiona kinatokea Mwenyezi Mungu amekipanga.
Ni kweli shemeji.
Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa na Allah tabaraka wa taala atakufanyia wepesi. Sio wewe tu unaopitia katika changamoto hizo, wapo watu wengi ambao wanapitia changamoto hizo na wanazikabili, maisha mengine yanaendelea.
Inshallah shemeji, inshallah.
Inabidi tu uvumilie shemeji yangu. Jambo lishakuwa zito hili.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam shehe wangu. Kwema.
Tushafungua rafiki yangu na.
Naona sasa amesharudi.
Kweli lakini shehe wangu au shemeji yangu, yaani kitu kikubwa alichoniambia ni cha kusikitisha na cha kunihuzunisha. Hivi alivyotuona mimi na wewe ukaribu ameshanikataza. Mimi na wewe tusiwe na ukaribu wala nisije kwako pale uwanjani kwako kukanyaga.
Ina maana ndo sasa hivi amefikia huko.
Amefikia huko mume wangu.
Kwa hiyo sio na wasiwasi shemeji yangu. Mimi nitakutana na mashehe wenzangu wote. Tutakaa na tutamuita ili tumweke kikao na tumuombee dua kwa haya mambo yaliyomkumba. Usiwe na shaka shemeji, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa shemeji yangu, hamna shida.
Kuwa na amani.
Sada.
Mama wangu. Shehe wangu.
We nenda tu. Mimi naelekea zangu nyumbani.
Haya. Haya, karibu.
Usiwe na wasiwasi shemeji.
Haya.
Shehe huyu. Mke wangu, kuna siku nakumbuka tulikaa nyumbani na tukaongea kwamba mimi nitatoka hapa kwenda kwa Shehe Musa Mandai.
Ndio nakumbuka mume wangu.
Sasa mimi nimefanikiwa kuenda na nimewakuta wote, lakini kilichonisikitisha zaidi ni kwamba yule Shehe Musa Mandai sasa hivi amebadilika kuliko kitu chochote kile. Yaani amekuwa katika misingi ambayo haieleweki, hata wewe kama ukikutana naye utajua huyu Shehe Musa sasa hivi hii mitihani ndio imemzidi. Kwa sababu kamwambia mkewe asiwe anakutana na mimi pale nyumbani kwake wala mtaani, na kibaya zaidi hataki hata nisogeleane naye, yani mazoea yasiwepo kati yangu mimi na mkewe Shehe Musa.
Huo mtihani mume wangu. Sasa kwa hiyo unafanyaje?
Hili swala linaniwia vigumu mimi kama mwanadamu na mimi kama shekhe, lakini Mtume amesema ya kwamba katika Uislamu changamoto zipo, maana hata yeye alipitia changamoto nyingi sana katika maisha yake. Ndio angesema kwamba aachane na hivyo vitu, dini hii leo isingekuwa katika mazingira mazuri. Mimi sitochoka, nitaendelea kupambana nao, kuwaelimisha ili wabadilike, wasiwe na migogoro migogoro katika ndoa yao. Na mimi kama shekhe inabidi nikae naye tena, nizungumze naye, mimi na imani atabadilika, kwa sababu yeye kanikataza kuwa na ukaribu na mkewe, ila mimi sitochoka. Na kesho asubuhi nitatoka hapa mpaka kwa Shehe Musa Mandai, aidha nimkute nisimkute, nimkute yeye nimkute mkewe, mimi nitakaa tena na nitawapa darasa. Mimi na imani watabadilika tu mke wangu.
Basi sawa mume wangu, Mungu akipenda kama tutaamka salama na mimi nitaweza kukusindikiza pia.
Haya, inshallah. Ila wewe usingesumbuka tu, ungekaa zako nyumbani, maana wanaweza wakaja wageni.
Sawa, lakini ingependeza zaidi mume wangu kwenye jambo kama hili tungeshirikiana kwa pamoja.
Asante sana, mimi nashukuru mke wangu kwa ukarimu wako. Chengine mke wangu, nimepokea simu kutoka kwa mama mdogo ambapo Sami alipoenda. Nimeambiwa kwamba binti yetu anaumwa, na kama utapata muda nenda basi kule kwa mama mdogo ukamwangalie Sami ili tujue hali yake inaendeleaje mke wangu.
Sawa mume wangu, haina shida, nikipata muda nitaenda kumuona.
Aya, sawa. Inabidi hapa mimi nitoke zangu kidogo.
Shepumba vipi?
Sawa.
Salamu alaykum.
Sawa.
Mbona nani mwendo kama mwendo kasi? Gari gani? Si mbona nipita kama unioni?
Lakini wewe umeniona shekhe?
Nimekuona, nenda tuachane na hayo. Kumbuka. Shepumba, katika watu ambao sijawahi kuwaza watafanya matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu ni wewe. Sababu Shepumba umekuwa unafanya matendo ya kuwafanya watoto inabidi wayafanye, unaenda kuyafanya wewe mtu mzima.
Hivi hauoni kama hii inakujengea picha mbaya kwa watu? Hivi Shehe Pumba wewe nakwenda kupigana na Shehe Rashid hadharani mchana wa mwezi wa Ramadhani, naenda kupigana na Shehe Rashid. Nataka mvuane nguo mchana. Hivi unajijengea picha gani? Kama wewe unajijengea picha gani? Hivi Shehe Pumba wewe kweli ni wa kupigana na yule Shehe Rashid pale? Mimi ninachokijua wewe umenizidi mimi elimu. Umenizidi mimi elimu kuanzia darasani mpaka elimu ya madrasa zote umenizidi. Sasa mbona unakuwa na tabia hizi? Ubadiliki ndugu yangu.
Kwa hiyo shekhe, wewe ulitaka Sheikh Rashid kanivamia, mimi nimwache. Nimwachie Mungu. Ndio ukitaka wewe.
Ah, hapana. Ila ilibidi utumie stara.
Stara gani shekhe? Hivi shekhe wangu umetumwa, umeagizwa au umejiagiza au umejituma? Ha?
Yaani shehe, mimi siwezi nikatumwa. Mpaka nafika umri huu kuna vitu vya kutumwa.
Wewe umejituma. Kwa hiyo umejituma mwenyewe. Umetoa miguu yako huko, umenitafuta huko, umeniona hapa tena kuniongelea mambo ya sio. Shekhe, naona ushaanza kuingia maungoni mwangu. Kwani shekhe, we makafiri unavyoona makafiri ukiwaona unaishi nao unakaa nao hivyo, unaonaje makafiri ukaa nao? Una raha mwenyewe ukaa na makafiri mtaani eh? Ha? Makafiri mnapishana nao, mnatembea nao, wewe unaona raha mwenyewe ukaa na makafiri. Kwa hiyo pale Sheikh Rashid alichokifanya, kwa hiyo mimi tena niache. Eh? Kaja pale kanivamia, kwa hiyo tena mimi nikae, basi niache tena sio nataka eh.
Basi shehe wangu, hakuna kauli nasema dharau nzuri, dharau mbaya. Alimkuti mtu bila sababu. Aibu utakuja kuiona wewe siku ambayo utakuja kupigwa. Tuachane na hayo shehe.
Na hata mwenyewe aibu utaiona.
Tuachane na hayo. Swala lipo hivi. Shehe Kibangu amenituma, ameniagiza nikukufikishie taarifa kuwa anakuhitaji siku ya leo saa 9 alasiri.
Sheikh Kibangu. Nikafanye nini tena?
Mimi alivyoniambia ana mazungumzo na wewe. Sasa sijajua ni nini kinaendelea.
Shekhe, kwanza hapo hapo. Mazungumzo gani na mimi? Tangia lini na kwa nini?
Mimi hapa sasa siwezi jua kwa sababu mimi nimepewa ujumbe nifikishe na nimeufikisha. Sasa hapo ni mawili.
Shekhe wangu wewe unajua ila unanificha wewe. Unajua kila kitu. Tena nahisi unajua fika kabisa. Sheikh Kibangu ananitia nini mimi?
Mimi nitanguliza kama nilivyosema. Siwezi jua kwa sababu yeye amekutana, nilipita mtaani kwake akaniambia utapomuona Shehe Pumba mwambie namuita na mazungumzo naye. Sui anataka uwe mshenga sui ni hivyo.
Mshenga wewe ndio unayoa.
Mimi bado umri wa kuoa bado sina kazi.
Umri bado wa kuoa shehe. Shekhe motoni. Shekhe motoni. Wewe bado hujafika umri wa kuoa shekhe.
Mimi shehe leo mimi leo
Wakati sasa hivi ilibidi uwe na mkeo, uwe na familia yako mwenyewe. Sasa hivi umejizungusha huku, umetoka masjid, umerudi kwa mkeo, uwe unampikia iftari na mkeo. Sasa hivi wewe kwa iftari kwa mama bonge, kwa mama bonge. Shekhe, unasema hujafikia umri wa kuoa. Shekhe, moto unakuhusu shekhe wangu, motoni wewe.
wewe shehe.
Unasema hujafikia umri wa kuoa shekhe.
Sawa shehe wangu, mimi nishakufikishia hayo. Unaweza ukaenda, ni hayo tu kwa sababu leo mimi sipo kwa kufoka foka. Na kama unavyoona.
Nani ipo kwa kufoka sasa? Na wewe mimi shekhe nakwambia kila siku, kwa nini moto mnaupendea nini nyinyi moto? Moto nyinyi mnaupendea nini shekhe wangu? Moto mnaupendea nini nyinyi?
Unaweza ukaenda shehe wangu. Sababu mimi leo sipo kwa, yani sina mudi kabisa ya kuongea.
Mimi mwenyewe sasa hivi sina muda wa kuongea na watu wa motoni kwa kweli. Yaani mmenizidi tabia watu wa motoni. Mimi ngoja niende zangu peponi bwana, nyinyi watu wa motoni.
Haina shida.
Ila karibu peponi bwana.
Da. Hii ndo nakutalea aibu anakuja kuona yeye. Sisi tunaingia peponi, yeye anaenda motoni. Alafu tukamwao huwaga anakuwa wasumbufu sana. Sababu motoni kule moto unakuwa mkali. Utasikia naomba maji, nisaidie maji. Ila haya alimkuti mtu bila sababu.
Sasa mke wangu, Mimi ni safari imeshawadia. Nimesema kwamba nitalitilia mkazo ili swala lao mpaka Shehe Musa abadilike.
Sawa mume wangu, haina shida.
Ninapotoka hapa inabidi ukae kwa kutulia nyumbani, kwa sababu mashehe wenzangu wamesema watakuja leo tuje kuomba dua kidogo.
Sawa mume wangu, haina shida.
Sawa sawa. Mimi nitashukuru sana endapo utakaa nyumbani kwa kutulia. Uwe na wakati mwema mke wangu.
Haya, baadaye.
Shemeji, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah shemeji.
Hali yako mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, si wewe utokapo.
Mimi nilipotoka salama, sijui wewe.
Ni heri.
Na mguu huu unaoona hapa shemeji, nilitoka zangu huko nyumbani kwako, ila cha ajabu sijakukuta wewe pamoja na nikaona bora tu nielekee zangu na safari zangu, lakini Mwenyezi Mungu amejalia mimi na wewe hapa tumeona.